Kusamehe sio rahisi. Asikudanganye mtu. Maumivu yanapokuwepo ndani yako, kuyaondoa na kuyaachilia sio rahisi. Lakini nataka nikuelekeze njia rahisi ya kusamehe wale waliokuumiza, njia rahisi ya kuondoa maumivu na uchungu ambao uko ndani yako, yale majeraha ambayo yametokea kwa sababu ya kuumizwa. Neno la Mungu linatufundisha kwa habari ya kusamehe. Lakini unawezaje kusamehe mtu ambaye amekuumiza? Unawezaje kuachilia vitu ambavyo vimekaa ndani yako na kuleta majeraha ndani yako? Kwanza unatakiwa uelewe neno la Mungu linasema nini. Biblia inasema katika ile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 44, anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Njia ya kwanza ya kuachilia maumivu, ya kuachilia majeraha na machungu ambayo yako ndani ya moyo wako ni kupitia kuwaombea wale waliokukosea, kupitia kuachilia rehema za Bwana juu ya wale wakosea. Ndio dawa pekee ya kupona majeraha ambayo yamekuwepo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu Kristo anatufundisha hapa ya kwamba tuwapende adui zetu na tuwaombee. Sio rahisi kuwapenda, lakini pia tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anatupeleka katika kiwango cha juu zaidi cha kuishi kiungu, cha kuwaombea wale wanaotuudhi. Ni rahisi sana kuwaombea wale wanaokufurahisha. Ni rahisi sana kuwaombea wale ambao wanakutendea mema, lakini kuwaombea wale ambao wamekuumiza inaleta uponyaji katika maisha yako. Bwana anatufundisha, lakini sio tu anatufundisha, anatuonyesha mfano. Safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani alipitia vitu vingi sana. Alipitia maumivu mengi, alipitia dharau nyingi, alipitia kuteswa kwa namna nyingi. Wengi ambao waliwasaidia walimdharau, wengi ambao waliwaponya walimkataa. Lakini hadi anaelekea msalabani, kabla hajatoa roho yake, Biblia inasema aliwaombea watu. Alisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Aliwaombea wale watu, na alipokuwa naomba na uhakika ndani yangu kwamba alikuwa anaachilia chochote kile ambacho kilikuwepo ndani yake, namna yoyote ile ya kukataliwa na watu ambao walikuwa ni wa kwake, alikuwa anaachilia. Na alipofanya hivi akawa yu sadaka kamili, sadaka isiyo na doa wala mawaa ya uchungu au ya kuto kusamehe. Lakini hivyo hivyo tunaona kwa habari ya Stefano. Biblia inasema Stefano alipokuwa amehubiri Injili na watu walipoisikia ile Injili wakasaga meno, wakaamua kumuua Stefano, wakampiga kwa mawe. Wakati wanaendelea kumpiga kwa mawe, Stefano alianza kuwaombea. Kumbuka ni watu ambao wameamua kumuua tu kwa sababu ameonyesha msimamo wake kwa Yesu Kristo, lakini yeye alichukua wakati kuwaombea, na alipokuwa anawaombea, Biblia inasema mbingu zikafunguka, akamwona mwana wa enzi amesimama katika kiti cha enzi kwa ajili yake. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, wakati wowote ule ambapo unaamua kusamehe, unadhihirisha utukufu wa Mungu, unarudisha sifa kwa Mungu, unamshinda shetani na mambo yake. Shetani anataka uendelee kushikilia hivyo vitu. Shetani anataka ulipize kisasi. Shetani anataka ulete jino kwa jino, ubaya kwa ubaya, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Ruhusu kusamehe, ruhusu kuachilia kupitia kuwaombea wale ambao wamekukosea. Na haikuwa wao, ni shetani alikuwa anakutafuta kupitia wao, lakini wewe mshinde shetani na mambo yake. Shalom.